Sana mtazamaji kwenye sehemu yetu hii ya Fahari ya Nyumba, na hapa tupo Kangui Traders Limited, wanakujia na bidhaa nzuri sana za mbao. Kangui ni wazalishaji wakubwa sana wa bidhaa za mbao, hasa mbao ngumu, na hapa leo tunaongelea kuhusiana na coffee table ya kisasa kabisa pamoja na TV cabinet. Sasa tutaangalia ni jinsi gani coffee table hii imedisainiwa kwa ubora wa hali ya juu, lakini pia tutaangalia thamani yake hii coffee table ni nini kiasi kwamba inaonekana kuwa na mvuto kiasi hichi. Kangui Traders Limited wanapatikana hii barabara ya Morogoro. Ukifika kituo kinaitwa Urafiki, nyuma ya kituo cha polisi kuna barabara, utaona kibao kimeandikwa Kangui Traders Limited. Ukifika hapo utakuwa umefika workshop yao na utaweza kutoa vipimo vya thamani unaoitaka wewe na utaweza kuipata kwa gharama nafuu sana. Lakini pia unaweza ukatembelea kwenye mitandao yao ya kijamii, wanaitwa Kangui TZ. Pia unaweza kuandikia barua pepe kanguitraderslimited@gmail.com, au unaweza kuwasiliana nao kwenye namba za simu ambazo unaziona ziko hapo chini, ukawapigia Kangui na ukaweza kujipatia bidhaa zilizo bora. Hussein, mambo vipi?
Ah, salama.
Wiki tatu mfululizo tulikuwa tunaelezea watu kuhusiana na vitu mbalimbali.
Naam.
Naona umezalisha coffee table nzuri sana hii coffee table.
Naam. Naam.
Hii ni meza ya kwenye sebule.
Naam.
Kwanza meza hii ina sifa zipi za msingi?
Hii coffee table ambayo unaiona hapa mbele yako, hii ni coffee table ya mkongo. Tumetengeneza, huu ni mkongo pure kabisa. Mwanzo mpaka mwisho finishing yake na kila kitu, huu ni mkongo. Kwa hiyo na hizi coffee table tunatengeneza za design tofauti tofauti kulingana na mahitaji ya mteja. Kwa mteja anaweza akahitaji mimi design yangu nataka iwe hivi. Lakini coffee table hiyo hiyo, coffee table moja inaweza kuwa na design tofauti tofauti. Kila mtu akawa ana the way ambavyo anapenda iwe. Kama hii unavyoiona ambayo iko mbele yetu hapa ni coffee table nzuri kabisa ambayo imetengenezwa kwa ina nakshi za kisasa kabisa. Pia imeweza kuwekwa mpaka nakshi za kuna urembo, kuna drawers pia kwa ajili ya kuhifadhia vitu mbalimbali. Hata unavyoiona, hata ukikaa kuweza kama unaweka let's say una vinywaji una nini, it's okay, yani imekaa iko katika standard yani. Iko vizuri sana.
Okay. Mimi nilivyoiona hii coffee table kwanza katika kutembea kwangu na kufanya kwangu vipindi sijawahi kuona design kama hii ya coffee table.
Naam. Naam.
Kwanza hongera sana kwa sababu ni style ya pekee yake.
Shukran.
Na kingine ni kwamba coffee table nyingi mara nyingi kwenye drawer kunakuwa na, lakini hii hapa haina. Hem, tuambie style yake kuifungua ikoje?
Naam, hii tumeitengeneza kwa style ya aina tofauti kidogo. Hii tumeitengeneza kwamba ina drawers pande zote nne. Huku tulipokaa tuna drawers mbili kulia na kushoto, na kule mbele pia kuna drawers mbili kulia na kushoto, kuna drawers tena. Kwa hiyo ni system fulani ambayo vijana machachari wa hapa Kangui ni ufundi wao kidogo. Tunaonyesha kidogo kwamba kwenye upande wa furniture tuko vipi. Naam.
Okay. Vipi kuhusiana na swala zima la finishing?
Finishing ya hii meza unaweza ukawa shahidi kama unavyoiona hapa. Finishing iko vizuri kabisa. Imefanya yani kiasi kwamba hata mteja anapokuja kuiona lazima aone yes, hiki ni kitu kizuri. Kama unavyoiona iko vizuri kabisa, ipo tayari kwa mteja. Mteja akija it's okay.
Okay. Kwa kawaida mbao huwa inakuwa na makovu, lakini nikiangalia meza yako haina makovu kabisa.
Naam. Naam.
Unafanya nini? Ni uchaguzi sahihi wa mbao au ni nini?
Naam, cha kwanza Kangui Traders Limited katika uchaguzi wa mbao ambazo tunatumia kutengenezea furniture, huwa tunachagua kuchagua ile mbao ambayo ni nzuri kutengenezea kwa kila kitu. Hitajio lolote la mteja, mbao isiwe kwamba ikaja kuleta kitu kibaya baadaye. Mbao zenye makovu mara nyingi huwa zinakuwepo, lakini huwa hatuzitumii, huwa hatu opt kutumia zile mbao. Mbao tunayotumia ni safi kiasi kwamba kama hii coffee table unavyoiona hapa iko very smooth, haina makovu makovu kusema kwamba itaharibu ile design ya meza ile.
Kwa mteja huyu tunaona pia ameweza pia kutaka pia na TV cabinet ya mbao.
Naam.
Na hii ni style tofauti kabisa na zile TV cabinet tulizoziona.
Naam. Style tofauti kabisa.
Eh?
Yaani ujue kila mteja anapokuja Kangui Traders Limited, kila mtu anakuwa na ile ana idea yake kichwani kwamba mimi nahitaji kitu cha design hii kikae hivi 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 hivi. Je, kinawezekana? Unamwambia hii kwa hiyo kwa idea yako uliyokuwa nayo tunaweza kutengeneza. Ni inawezekana kabisa kwamba itakuwa hivi, tunampa sketch kwamba tunaichora ile itakuwa hivi, itakuwa sawa. Hapa tutaweka 1 2 3, hapa patakuwa na drawers, hapa itakuwa hivi, itakuwa hivi. It's okay, tunatoa kitu ambacho kiko perfect kabisa.
Okay.
Okay.
Naam.
Na unaelezea vipi kuhusiana na sifa ya mbao ya mkongo? Je, ni mbao ambayo ukitengenezewa samani ina faida zipi tofauti na mbao za kawaida?
Naam. Sifa kuu ya mbao ya mkongo, cha kwanza ni inadumu kwa muda mrefu. Yaani ni mbao ambayo hata ni ngumu sana kushambuliwa hata na wadudu kama mchwa, ni ngumu sana kuishambulia. Kama unavyoiona hii ni mbao ngumu kabisa. Yaani the way ilivyo hii na mkongo ni mbao mbili ambao ndo the best super. Yaani ni ngumu kabisa kuharibika kwa haraka. Unaweza ukatumia wewe sasa hivi kiasi kwamba akaja kuitumia hata mwanao baadaye, bado ikawa iko vile vile na bado inaendelea kunawiri kama unavyoiona. Naam.
Kwa TV hii cabinet mmetengeneza ni yenye drawer ngapi na muonekano wake, style yake ikoje?
Naam, TV cabinet tuliyotengeneza ni milango mitatu, shelf mbili tofauti hapa, ina partition hapa shelf mbili, na baada hapa tuna hii hapa milango miwili upande huu ambao nao ina partition ya shelf mbili. Ni mfumo kama wa L, imekaa kama L fulani, kama letter L, lakini ni ile ambayo iko curved. Iko curved hivi, lakini ina drawers mbili na kuna sehemu ya shelf katikati kwenye ile corner, kwenye ile curve pale tumeweka shelf kwa ajili ya kuwekea vitu mbalimbali. Kama utakuwa maybe utakuwa na decoder na nini, unaweza ukaweka pale.
Safi.
Naam.
Mtazamaji wa kipindi cha Ujenzi, tupo Kangui Traders Limited. Hawa ni wauzaji wa samani za ndani. Ukifika hapo utapata samani za kila aina zinazotengenezwa na mbao ngumu ya mkongo, mninga pamoja na mpangapanga. Lakini pia Kangui wanaweza wakakupatia viti kwa ajili ya mikutano. Kangui ukifika hapo utapata granite pamoja na marble za kisasa kabisa. Kangui pia wanazalisha kitchen cabinet kwa kutumia mbao ngumu au pia wanatumia plywood kutengeneza kitchen cabinet nzuri kabisa na imara kwa ajili ya nyumba yako. Na kitu kikubwa kinapatikana pia hapa Kangui kwa ukubwa wake ni pamoja na balcony za chuma cha stainless steel, zinapatikana za kioo pamoja na za chuma. Kwa hiyo ukiwapigia simu Kangui Traders Limited umepata vitu vyote hivyo na kwa bei nafuu sana. Na sasa hivi wana promotion nyingi, ni wewe tu kupita katika mitandao ya kijamii uweze kujua leo Kangui wana promote nini ambacho kinaweza kikakusaidia wewe kupunguza gharama za ujenzi au kupunguza gharama za kutumia katika matumizi yako ya kutengeneza samani za ndani. Nikushukuru sana Twalib.
Naam.
Na karibu sana kwa kipindi cha Ujenzi.
Shukrani, karibu sana Kangui.
Asante sana.